Ndio tumefika, tumeamka, tunajitayarisha kwenda Kitengela. Timu Kitengela mko wapi? Na mcomment hapo na picha zenu tuone. Haya, T-shirt ya mimi ndio Sifuna. Check, eh? Longi Starter pack ndio hii, check.
Starter pack. Longi.
Kiatu ya kukimbia check. Check, kwa sababu sisi tuko ready, mtu kujie venye tunawakujia.
Hebu setedi, setedi.
Eh?
Mangro.
Eh?
Tear gas, hapa tear gas.
Kuja.
Bas.
Check. Tuko sawa? Timu Kitengela tunakuja juu sisi ndio Sifuna.
Ma points, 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 points kwa akili.
Points kwa akili ziko, eh?
Check.
Tukisema harambee mnasema one time harambee.
Tukisema mimi ndo mnasema Sifuna.
Sifuna. Mimi ndio Sifuna.
Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Sifu.
Harambee.
Ndio ingine.
Eh?
Nifuna Sifuna.
Nifuna.
Nifuna Sifuna.
Nifuna.
One time.
One time. Kitengela.
Majamaa, leo ndio ile siku Sifuna ningeo mairi yako kitem jamaa. Huku anataka kuchafua anga mjamaa, mimi nakwambia nitakuwa Bulanda. Sasa leo ndio timu ya sisi ndio Sifuna wanatokelezea. Mimi nakwambia ni Bulanda aje.
Tunasikia wametuchukulia spika zetu za Kitengela, lakini sisi ni nani? Sisi tunakaa kukuogopa, eh? Mnatutumia goons, si ndio? Tunakuja Kitengela, watu wa Kitengela lazima, watu wa Kitengela mjitokeleze mdeal na hao goons. Juu sasa hii ni ujinga gani? We are coming to my dear Sifuna Nation, Sifunated, Sifunized, Sifunad. Nitakusaidia je ukiniambia unataka T-shirt sahi nikuletee? Ni Sunday, ni Sunday my loves. Sasa kile tutafanya, mimi ninajua kuna watu Kitengela wanaziuza wako ready. Nilikuwa naona TikTok watu wakisema wako nazo kwa ground. Na kama uko na T-shirt za Kitengela kwa ground huko unauzia watu, hebu weka hapa kwa comment section watu wakupigie simu, waku DM wauzie T-shirts, watu wakuwe branded. Utasikia vibaya. Utasikia tunakaa poa. We, tumeng'ara. Hebu ona Gen Z Badi. Gen Z Badi, eh? We, tunakaa vizuri sana. Leo nitapop in nawapatia story, one of the stories tulipata na Sifuna. Poleni sana nimekuwa up and down, but this one is worth it kabisa. Sifuna alitushow jana kitu baba aliwafunza, kitu alifunza jeshi lake, jeshi la baba ni how to do siasa ya maadili. Sawa sawa, na siasa ambayo ina reflect wanaongelesha wananchi na wako in good rapport na wananchi na wanaelewa kenye wananchi wanasema na wanaelewa shida za wananchi na wako na solutions za wananchi. Si siasa za pesa. Mnashika? Hiyo ndio ilikuwa. Sasa siku nyingine ilikuwa fundraising ya AFC Leopard. He, nani ameitwa chief guest? Baba. Wewe unajua kuitwa chief guest ni nini? Inamaanisha wewe ndio unatoa the most money, wewe ndio unaongea wa mwisho, wewe ndio unapewa time. Yaani wewe ndio yani wewe creme de la creme. Sasa hiyo watu wengine wameitwa, ndio time Kasongo alikuwa na campaign, ndio Sifuna anapigia baba anamwambia usisahau tunaenda fundraising ya AFC jioni. Baba ameshajitoa hapa, akamwambia fanya hivi, kimbia ofisi upatiwe mzigo yetu uende. Sifuna anafika hapo, apata amewekewa 100,000 shillings. Apigia baba anamwambia, kunaenda aje? Baba anamwambia wewe relax. This is the message you're taking to the people. Sisi hatuendi na pesa. Sisi tunaenda na ideals zetu na tunaenda na zile solutions tunaenda kupatia watu, especially people in sports, the young people in sports. Hatuendi hapo na juu hakuna hizo pesa zitatumika tu na ziishe. Sawa sawa. Kama mimi ndo huko. Yo Sifuna kidete, mimi nakaa hapo. Ana represent nani? Chief guest baba. Kila mtu hata alikuwa anaharakishwa kuongea ndio chief guest apeane mchango wake na speech yake. He? Lusaka sasa hiyo amekuja yako na 1 million yake, alafu anasema ya Ruto ni 4 million. So total inakuja ngapi? 5 million. Ndio hiyo wamepeana, watu wameshangilia, wanangoja saa chief guest. Sifuna anashika microphone yake na 100,000 yake. Kwanza watu walicheka. Akaacha wacheke wamalize, aka inject. By the time alikuwa anatoka hapo, watu hata wako wanakumbuka 5 million, walikuwa wanakumbuka kile Sifuna alisema na hiyo 100,000 yake. And that is who Baba was. Baba ensured that people understood politics and interacted with politics and engaged politics beyond money. Munashika. No wonder hawa watu hawezi, hii jeshi ya baba hizi nunulika na peni ndogo ndogo za Kasongo, hawawezi chafuliwa mikono. No wonder tunaenda Kitengela kesho. Aya, hebu kwanza oneni. Unajua nyinyi hamjui meaning ya jina Sifuna. Tukisema sisi ndio Sifuna, what are we saying? What does S stand for? I F U N A. Ndio poster. Mwenye atapata right. Give me all your answers kwa comment section. Before tuwapatie meaning ya Sifuna kesho Kitengela, hiyo nayo mtangojea hadi kesho. Lakini for now, take a wild guess. Ndio hii hapa, si mnaona hapa? Ndio mjue church ni wapi na saa ngapi na rally ni wapi na saa ngapi. Sawa sawa? Haya.
Guy, tuko kwa njia tunaona ati speakers watu wameiba.
Yani surely a whole state you can't afford your own speakers, mnaibia watu wa opposition speaker. You are better. You are better. You are better than that. Must go. Anyway, heri to shout. We don't need speakers. Heri to shout. One time. Na by the end of the day, hii rally tunafanya na mkumbuke sisi ndio Sifuna. I mean.
Good morning, Kenyans. And when I tell you that the generation, the current generation rather, ni generation ya kusema na kutenda, best believe, best believe. Because tell me why I am fully branded, fully branded. Nimeelekea Kitengela. Kwa nini? One simple reason. You stood with us when the whole system was against us. We don't take that lightly. When every MP, every senator was affordable, you stood up and said you won't be bought. So when it comes to time for us to stand with you, don't sweat it. We will do it with every ounce of our being. Sisi ndio Sifuna, I mean. Anyway, one time drain that sum. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Purpose to register support if you haven't. Na ninawapenda sana na sijui sauti inapotea pina hata sijashout. One time.
Father God, In the name of Jesus.
Amen. In the name of Jesus.
You said where we tread, we shall possess.
We shall possess.
Today we have treaded here and we possess that office.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Team Babu kwa sababu.
We claim it. We sababu bila babu kuna taabu.
Kwa sababu this office Hii hapa.
Mwathani twahoya.
Ofisi ya babu.
Wabici ĩno Ngai twarega nayo.
Ai, Nĩtwarega nayo. Nĩtwarega nayo.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩtwahoya na twetĩkĩria.
Amen.
Amen. Ha!
The chant was not in the program. It wasn't on the scoreboard. It wasn't sponsored. It wasn't choreographed. But on February 14th, 2026, inside Nyayo National Stadium, it overpowered everything else. 30,000 Kenyans, floodlights blazing, Kenya National Rugby Sevens team Shujaa tearing down the wing, the Lioness grinding it out, the national anthem still echoing in the steel ribs of the stadium. Then the roar shifted. Sifuna, Sifuna, Sifuna. It began as a ripple, a few voices in one section. Then another stand picked it up. Then phones went up. Then the wave crashed. By the time security understood what was happening, it was too late. The chant had become the headline. Not for a try, not for a tackle, for a man who wasn't even there.
We mumeona Oburu ameenda kupatana na Wamunyoro na Kalonzo. Oburu Odinga, me I don't trust you. Let me just tell you the truth. Me I trust Sifuna because of his consistency. He's never changed. You know where Sifuna's mind is and stand is. He never wavers. Wewe siku moja unatuambia mko two term, hata hamtaki deputy president position, hata nyinyi mmeshamaliza hii maneno, nyinyi mna support Kasongo. Unakuja tena una change script, unatuambia hapana, sisi hata hatuna ubaya na Kindiki, but hiyo deputy president position ndio tunataka. Hata sikusema ati hatutaki deputy president position. Na tuko na evidence kwa karatasi. Wewe ndio umekuwa wa kwanza kuita Wakikuyu tribalist, oh, wakabila. I mean, we can forgive Mr. Oburu because lazima tutoe Kasongo and he must go. Lakini iko vitu lazima you take back na uapologize. Unasikia? Sisi ndio Sifuna. Kwanza hapo kwa Sifuna.
Mimi nilikuwa nadhani Babu Owino ndio ati ameiva. Nilikuwa nadhani ati juogi tena kwa Babu Owino, my friend, hakuna. Hii ODM kumbe juogi imelocate Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is ODM and ODM is Edwin Sifuna. Kufukuza Edwin Sifuna will lead to an implosion in ODM na watu wote watasonga na Edwin Sifuna. Ile mobilization imefanywa hapo online ya kwenda hiyo mkutano. Jana nimewatch sema na Citizen, watu wakiamua reaction yao ya vile Sifuna amefukuzwa across the country. Sema Citizen, unajua wanaenda ground wanauliza maoni ya wananchi, lakini 99% of ODM supporters are with Edwin Sifuna. So it is suicidal to kick him out of the party. It is suicidal to kick him out of the party. Kufukuza Sifuna ni kumaliza chama ya ODM. Na by the way, hata mimi I support Sifuna. Sifuna kwanza, wewe wacha kwanza tuende mpaka NDC.
Juu tunajua NDC watakoroga maneno. Okay, Salah ametembea naonana kukutana na delegates. Then hii timu ile akina Oburu pia. Akina Oburu pia najua watakoroga hiyo delegates na watachange mpaka list delegates. So from there tutatoka tuseme hii chama haiendi mzuri, tumefukuzwa kwa chama. Then from there you can use that momentum as a launching pad for your political party. Na watu wote watakufuata. Wale wengine the dinosaurs, the political dinosaurs watabaki na shell of a party na itakuwa game over for them.
Sisi ndio Sifuna. Ni Sunday. Kite tunakaa. Sunday, mark the date. Mtajua mjui. Na hizo mavitu za orange orange tuone mkivaa. Mnavaa vitu orange nini? Sisi ndio Sifuna. Si ati nini? Na nakwambia ni aje? Sifuna is bigger than ODM. Si ati nini hapo nayo mlikosea. Mulembe ameshikushika kuwashika mkono sijui tangu lini. And that is how you repay Mulembe. That is how you repay these Luhya people. These Luhya people are very loyal, they are very kind, they are loving. They loved Raila Amolo Odinga till he died. And that is how you repay them. Ah, shame on you guys, man. Yeah, you don't deserve even to hold a party.
Sasa makosa ya Edwin Sifuna ni gani ndio afukuzwe ODM? Makosa yake ni gani? Hebu sikizeni hizi video hapa kati ya ile speech ya baba na speech ya Sifuna, muniambie makosa ya Sifuna iko wapi?
Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes.
Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba.